Okay, leo nataka niwafundishe ni vitu gani vya kwa wale ambao wameanza kuifuatilia Hamster Kombat, kwa sababu hii haina muda mrefu. Kwa tarehe ambayo ilikuwa inasemekana itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa huu mwezi wa 7, lakini kuna wengine wanasema tarehe 14 mpaka tarehe 18 huko. Kwa hiyo pia mtu akichangamka anaweza kawahi. Sasa kwenye Hamster Kombat tuende moja kwa moja kwenye Hamster Kombat. Ukishaifungua kama hivi ni Telegram. Vitu vya kuzingatia, kuna hii hapa profit per hour. Profit per hour ndio kitu ambacho wenyewe walikuwa wanakisisitiza kwamba kila mtu ahakikishe, watu wahakikishe hii profit per hour inakuwa kubwa, ndio kitu ambacho wao watakizingatia. Na profit per hour ndio hii hapo unayoiona hapa. Hapo unayoiona kwenye milioni 1.12, kila mtu ana kwake profit per hour. Na hii profit per hour ili uikuze unaikuzaje? Kwanza kabisa kuna hapa kwenye kumine, unakuja hapa kwenye mining, hapa mine, hapa kwenye mine. Hizi zote ni tiketi. Coin yoyote ya Telegram unapoinunua, hakikisha sio tiketi, hizi ni cards. Hakikisha kwamba unatafuta sehemu uangalie, je, kuna vitu kama hivi vitu kama kadi unaona hapa, sio ni kuna pre-team, kuna market, kuna Lego, kuna special. Hizi ukibonyeza ukazinunua zinakuongezea wewe hiyo profit per hour. Ukibonyeza ukainunua. Kwa mfano nikichukua labda kama ipi. Kitu kinachoongeza profit per hour ni hizi hapa kadi unapokuwa unazinunua. Lakini wakati unanunua kadi unaangalia zile ambazo zina bei ya chini zinakupa profit per hour kubwa. Kwa mfano ukiangalia kama ya wapi, sijui hapa niko natafuta ambayo inaeleweka ili uione. Kwa mfano unaona hizi zote hizi zina nani, sijui Marekani, sijui wapi, kila sehemu na nani yake na majina zake, majina yake haya hapa. Kwa mfano niko natafuta ambao utaelewa. Kwa mfano kama hii hapa, kwa mfano kama ipi, let's chukue tu yoyote ambayo inaeleweka. Kwa mfano kama hii hapa, hii hapa inaitwa Anti Money, hii hapa Anti Money Laundry. Ukiangalia hapa chini ni kwamba nitatoa coin 11,000, si ndio? Hapa chini nitatoa coin 11,000, alafu kwenye profit per hour, profit per hour halisia kabisa ambayo unaipata ni hii hapa, zinaingia 420. Kwa hiyo nikibonyeza go ahead, maana yake hizi hapa zitakatwa kwenye nani yangu, si ndio? Kwenye balance yangu hapa zitakatwa. So unaona ilikuwa ni 82, hapa inakuwa ni 72 hapa. Sio kwa hapo inakuwa inapanda, inaongezeka ukubwa hapa kwenye profit per hour inakuwa inaongezeka ukubwa. Kwa hiyo kila coin wana taratibu zao, hawa wenyewe wanataka hii profit per hour iwe kubwa, si ndio? Lakini wakati hiyo profit per hour unaangalia na hii level yako, level ziko hapo. Unaona hapa ameandika mimi niko kwenye master. Manake master unaangalia level yako, hakikisha level yako pia inapanda, level yako inakuwa inafanyaje? Inapanda. Na level unaweza kuangalia hapa, kwa mfano ukibonyeza hapa kwenye level kwenye master hapa hapo, ukabonyeza tu hivi, itakuleta sehemu itakuonesha kwamba hii master level ili iishe, ikifika milioni 100, nikifikisha coin milioni 100, master level itakuwa imeisha, tutaenda kwenye level nyingine. Master level hapo imeonyesha. Na inanionyesha mbele yake kabisa tena kwamba kuanzia 100 kwenda juu hiyo ni grand master, si ndio? Lakini inanionyesha kwamba pia Lord, kuna level nyingine inaitwa Lord ambao ni kuanzia bilioni 1 kwenda juu, si ndio? Na ya mwisho ni creator kuanzia bilioni 18, ambapo huku wengi ni wale waliotengeneza hii coin ndo wapo hapa kwenye hii stage, watu wa kawaida wengi hawapo hapa, si ndio? Tunavyosema hiyo kwa hiyo profit per hour, unaangalia kwa mfano coin zangu mimi ni hizi milioni 77. Milioni 77 iendane na nini? Na ile profit per hour yangu pia. Lakini mara nyingi unapokuwa unanunua hizi kadi, ili hii nani ipande, hii level ipande. Kwa hapo kuna mechanism nataka kucheza nayo. Ili hii level ipande, master sio ende nyingine, lazima hizi coin zifike ile idadi tulioiangalia hapo kwamba master ni kuanzia milioni 50 kwenda mpaka 100, si ndio? Ili zipande lazima hapa niwe na milioni 50. Kwa hiyo make sure unapokuwa unazichoma, tunasema ukinunua kadi maana yake unachoma, maana yake ukinunua kadi yoyote zinakatwa kwenye hizi hapa. Unapokuwa unazichoma, hakikisha unapokuwa unazichoma ili uongeze hii profit per hour, hakikisha pia unazingatia kwamba uzichome kwa nani utaratibu kwamba zinapanda, lakini yani ziwe zinapanda wakati huo unazichoma pia. Si tumeelewana? Yani kadi hakikisha unachoma katika utaratibu ambao zinapanda. Kadi ukizichoma maana yake hata ukitoka hapa ukizima data zako, utakaporudi utakuta kuna kiasi fulani kimeingia Si ndio? Kuna kiasi fulani kimeingia, hiyo ndio tunaita profit per hour. Kuna kitu kinaitwa combo. Unapopata coin yoyote ya Telegram, hakikisha unaangalia, je, ina masuala ya combo? Haya masuala ya combo nayo yanaongezaga ongezaga pia nani. Kwa mfano leo ilikuwepo ambao combo yenyewe ndio hii hapo unaiona, maana yake nimechukua milioni coin milioni 5. Hii nitakuja siku kama nafikiri nitaielekeza vizuri, lakini combo kama combo unapewa kadi, unakuta hapa zipo hizi kadi, kuna viulizo, unajua hata kwako pia kuna viulizo kwenye hizi kadi 1, 2, 3. Hizi kadi unakuta kuna viulizo, lakini unatumiwa, mimi nakutumia kwamba labda combo ya leo kama hapo unaiona kabisa ni quarter final, license Europe pamoja na staking. Kwa hiyo wewe unakuja tu hapa kwenye hizi kadi zako unatafuta hiyo combo. Kwa mfano kama hii hapa quarter final unakuja special. Si ndio hii hapa imeandika kabisa hapa juu. Kwa maana yake ukibonyeza kama ni mara yako ya kwanza atakwambia umeshafungua kadi ya kwanza. Ukizifungua hizi kadi zote tatu zinakuta zina masharti pale chini. Ukizifungua hizi kadi zote tatu tayari unakuwa umepata hiyo ngapi? Milioni 5. Kwa hiyo inakuwa kidogo inakusaidia. Inaweza kukusaidia kidogo hata ukichoma zinapanda alafu unachoma, unapunguza kama milioni 2 hivi unachoma, zinaenda kwa speed kidogo hapa upakuze kuze hapa kwenye profit per hour. Profit per hour ikiwa kubwa ni rahisi wewe kuzipata hizi hapa kuja kwa speed zinakuwa zinaongezeka. Kama mnakumbuka hata wale ambao mmeshajiunga na nani pia na games nao pia wanayo hii combo ipo pia. Kwa hakikisha unaiangalia hiyo kitu kwa nani. Pia kuna hapa kwenye ku N, hapa kwenye N, hapa N. N hapa ukija hapa kuna video za YouTube huwa wanazituma. Kwa hiyo ukienda YouTube ukabonyeza ukaenda YouTube, kuna vitu hivi ukivikamilisha kwanza unapata bonus ukiachana na hizo video za YouTube. Kwa mfano ukiwa follow kwenye account yao ya X, Twitter hiyo unapata coin 5,000. Ukiwa follow kwenye YouTube channel unapata 5,000. Wote ukija kote mpaka huku invite friends pia unapata coin fulani. Lakini pia kuna video huwa wanazionyesha YouTube. Ukibonyeza ukaenda kuiangalia video, baadaye baada ya lisali moja unakuja unabonyeza check, unachukua coin 100,000, si ndio? Pia kuna hapa kwenye airdrop, hakikisha umeconnect, download application moja inaitwa Tonkeeper. Tonkeeper hapa kwenye Tonkeeper, sijui hebu nataka moja yote ya download hii Tonkeeper. Ukisha download Tonkeeper, njoo hapa bonyeza connect to wallet kwenye hii airdrop. Airdrop utakuja kwenye airdrop afu utabonyeza connect wallet, itakwambia ufungue kwenye Tonkeeper au kwenye browser. Wewe utabonyeza kwenye Tonkeeper moja kwa moja. Ili ukishai download tayari itapo ifungua, then uta connect ile wallet yako, kwa sababu hii itapofunguliwa wenyewe wanadai huku ndipo sehemu yake ambapo tutafanyia exchange. Kwa hiyo hivyo ndo vitu muhimu vya kuzingatia hii coin. Kama una swali kwenye hii coin, kama una swali drop message, comment kwenye hii video kwa chini hapo kwenye comment, weka comment ili uulize. Baada ya hapo tunajua tunasaidiana vipi. Kwa mfano hapa nimetoka hapo na kuonesha dakika 2. Kwa mfano nimetoka hapa nipo na nani, nataka nikuonesha profit per hour inavyofanya kazi. Kama hapa nimetoka tu muda mfupi na kuja naifungua tena. Ya hapa ni kwa sababu bado sijaitoa kwangu mimi, kuna system fulani ya nimetoka. Nakuja hapa nazunguka zunguka tu dakika 2 utaona. Ya. Nafungua tena, nikifungua hapa itanionyesha. Nimefungua hapo sasa hivi, tusubiri tuone. Profit per hour naambia kwa the exchange has started working for you. Kwa hiyo nilivyotoka tu hizo dakika nilivyorudi 12,000, coin 12,000 zimeingia. Kwa hiyo nikibonyeza thank you Binance inaunganisha. Lakini huku pia kama vile vile kwenye games, kitu kingine hakikisha hapa kwenye hapa nilivyoweka exchange hapa kwenye exchange hapa bonyeza uunganishe exchange. Hapa tunamaanisha unatafuta unaweka sponsor. Umeona, utabonyeza hapa, utapabonyeza hapa, utaunganisha sponsor ambaye sponsor ni nini? Ya no, sio hapo jamani, samahani. Unakuja hapa kwenye hii profit per hour yako, profit per hour, kisha unabonyeza hapo, utakuta hapo wamekuandikia, utabonyeza hapa kwenye hii sign, utachagua yoyote kati ya hizi zilizopo hapa. Hao wenyewe ni sponsor ambao watakufanya wewe uingize hiyo profit per hour. Kwa hiyo utabonyeza hapo, make sure unabonyeza hapa hapa hapa. Yeah. Hope kila mtu ameelewa.